Mahojiano na mazungumzo kuntu, na namwona Mr. Dickson Mbugua ana smile tuko mbali, the national chairman wa Matatu Welfare. Mr. Dickson Mbugua, good morning.
Good morning to you.
Uko salama?
Niko salama.
Ehe. Good to see you, Mr. Dickson Mbugua.
Asante.
Na nafikiri mazungumzo yamekuwa yakiendelea, Mr. Dickson, na kile ambacho mumefanya kama watu ambao wanahusika na sekta hii ya uchukuzi, mkasema kwamba tikiti zetu zitaongezeka. Mr. Dickson Mbugua. Naam.
Asante kwa kunikaribisha kwa kipindi hiki.
Ehe.
Na pili, niweze kueleza nini inaendelea katika sekta ya uchukuzi.
All right.
Na uchukuzi hapa tukisema ni public transport, uchukuzi ambao unahusisha magari yote ya malori, ya matatu, bodaboda na yote, kwa sababu hao wote hutumia mafuta. Kama watumii petroli wanatumia diesel.
Okay.
Kama watumii diesel, pengine kuna yale yanatumia mafuta taa, lakini ni machache sana. Kutoka hapa tunaenda kwa stima sasa.
Okay.
Lakini wakati huu bei ya nyongeza ya mafuta imewadhuru sana, hasa wale wanatumia petroli na diesel. Hasa upande wa uchukuzi wa abiria na wa mizigo na wa mambo yote ambayo yanatakiwa kuhamishwa kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani inatumia diesel. Na diesel imeongezwa kutoka shilingi 184 mpaka shilingi 200 na shilingi 1 tuseme hivi. Na hiyo imekuwa ni nyongeza ambayo ni imekuwa kubwa na inatuadhiri sana. Wacha nipatie mfano mmoja.
Okay.
On average gari ya matatu ambayo hutumia on average 40 liters, lita 40. Lita 40 na nyongeza ilikuwa shilingi 20. Unaona hiyo ni shilingi 800 kwa siku.
Okay.
Kwa mwezi inakuja ngapi? Inakuja elfu karibu elfu I think 32 au kitu kama hiyo. Alafu hiyo na sio peke yake, maanake vitu vingi hutumia mafuta kutengenezwa, kusafirishwa na hapa na pale. Hiyo itaongeza mpaka cost ya magurudumu, itaongeza cost ya spare parts, itaongeza cost ya vitu vyote ambavyo vinatumika kwa hiyo gari ndio iweze kufanya kazi.
Okay.
Kwa hivyo tulionelea badala ya tuende mgomo, haitasaidia. Tutaenda mgomo siku moja mbili, kurudi hakuna kitu ya kimebadilika.
Okay.
Kwa hivyo tukaonelea tupitishe hii gharama kwa wateja wetu, hata ingawaji ilikuwa ngumu, manake tumejaribu mara nyingi na imeshindikana, kwa sababu nao wao pia wameathirika. Wengi, wengi mahali wanafanya kazi hawajaongezwa mishahara, biashara nazo ndio hizo zimekodhoofika, ziko chini sana.
Ziko chini sana. Naam.
Lakini tukaona badala ya sisi tulalamike tukiwa peke yetu, wacha nao tuwachokoze abiria, nao pia watusaidie kulalamika.
Okay.
Hapo ndipo tuko.
Usema wacha muwachokoze.
Tuwaongeze kwa sababu
Ehe.
kuna narrative ambayo nataka kukueleza.
Okay.
Globally, dunia mzima, uchukuzi ni obligation, yani ni jukumu la serikali,
Yes.
hasa upande wa abiria.
Ehe.
Lakini kwa sababu serikali ni watu wadhoofu sana, hawaelewi biashara ya uchukuzi, wengi nchi zote duniani hufanya ile tunasema tenda, wanapeana sabuni.
Okay. Ehe.
Ndio sasa private sector wanafanya nini? Wanaajirika, wanaajibika, wana apply, wanapatiwa jukumu ya kufanya usafiri kwa certain terms and condition, kwa masharti fulani.
Alright. Ehe.
Na hivyo ndivyo hali hivyo nchi zingine wakishafanya hivyo wanapatia hiyo sekta kitu tunaita incentives, kwa sababu wanasaidia serikali ambayo jukumu yake ni hiyo, kusafirisha watu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo wapatie incentive. Na incentive ni kusema hivi, kama ni upande wa kutumia diesel mafuta, wanaweza rudisha hii gharama kwa magari ya uchukuzi wa abiria, kwa sababu hawa wawekezaji wanafanya kazi ya serikali, kwa wanasaidia serikali kuendesha uchumi.
Ehe. Ehe. Okay. Mhm. Naam.
Na unajua wafanyikazi wengi wasiposafirishwa uchumi haitaendelea.
Aha. Yeah. Ni kweli.
Kwa hivyo iko hivyo, lakini Afrika sidhani kuna nchi inafanya hivyo.
Okay.
Kama kunayo ni chache.
Kabisa.
Yeah, chache.
Na tutazungumza pia hayo Mr. Dickson Mbugua, lakini tukizungumzia pia kuhusiana na hii sekta nzima ya matatu na jinsi ambavyo mambo yameongezeka au mafuta yameongezeka, na nyinyi mmeongeza ngapi?
Tulionelea baada ya kujadiliana sana, wengine wakawa wamesema, yani wakati mnajadiliana jambo kama hili mawazo hutoka kila pembe.
Okay.
Wengine wasema 20, 20%, wengine wasema 50%, wengine 60%.
Mhm.
Tukaonelea average tufanye 30%.
Uh-huh. Okay.
Na hata hiyo 30% ni afueni, kwa sababu tukienda katika ile calculation kuhesabu nauli, tukiweka mikakati ambao hufikiriwa sana na kimbele, nauli itakuwa juu sana na abiria, wananchi hawataweza kugharamia hiyo.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo tulionelea 30% ni afadhali.
Mhm. Okay. So kwa kusema 30%, mahali ambapo labda ulikuwa tunalipa shilingi 100, saizi tutakuwa tunalipa ngapi, Mr. Dickson Mbugua?
Hiyo ni kama shilingi 130. Yes.
130 shillings.
Tuongeza shilingi 30.
Okay.
Yes.
Aha.
Mahali wanaweza.
Okay.
Tumeweka hiyo raida.
Mhm.
Mahali wenye magari ya uchukuzi wa abiria wanaweza kuongeza.
Okay.
Kama haiwezekani, maanake lazima waende, magari ni ya loan, kuna mambo mengi, pengine huyo ameegeza, ame invest hapo kwa hiyo gari, hiyo ndio source yake ya income peke yake, hakuna mahali ingine anapata.
Aha. Mhm. Aha. Okay. Na kuna wengi ambao wana take advantage, Mr. Dickson Mbugua, kwamba kwa sababu bei ya mafuta imepanda, wale ambao mnawawakilisha, Mr. Dickson Mbugua, they'll take advantage ya kwamba badala ya hiyo 30% ambayo imekuwa increased wanaipandisha hata juu zaidi, Mr. Dickson Mbugua.
Wakati huu tumesema maanake tuna chama kikubwa ambayo tuliunda kama miaka miwili mitatu iliyopita, tunaita Federation of Public Transport Sector, ambayo memba wake ni 9 associations.
Mhm. All right. Okay. Uh-huh.
Association 9, MW ikiwako pale, MOA ikiwako pale, Mount Kenya na zingine nyingi.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. All right.
Na kama vile inajulikana, nao member wa associations ni SACCOS.
Uh-huh.
Wakati huu SACCOS na company. Wakati huu tunasema lazima tuweke miguu yetu chini.
Okay.
Wale ambao watakeuka hiyo au kuabisi hiyo, yeah, na kuongeza zaidi ni jukumu la SACCO.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kama tukiweza kujulishwa ni ruti gani inafanya hivyo, at least SACCO zile ziko kwa hiyo ruti ni member wa association fulani. Kwa hivyo hiyo association lazima iwakemee SACCO ndio waweze nao pia kuweka wale members wao katika taratibu ile inatakikana.
Okay. Okay. Nikisikia kwamba ama nikijihisi ya kwamba Mr. Dickson I'm being overcharged, naweza kuwapigia simu, naweza kuwafikia kama officials nyinyi.
Unaweza kutufikia kama official.
Aha.
Mimi wakati huu ni secretary general wa hiyo Federation of Public Transport Sector.
Okay. Okay.
Tuna chairman wetu ambaye ni Edwin Mukabana, yule ambaye ni wa KBS, na tuna treasurer Matthew ambaye ni wa Metro Trans, na wale members wengi wengi wengine wako hapo.
Aha. Aha. Okay. Aha.
Unaweza kutupigia.
Okay.
Hii kitu tunaweka wazi na simu zetu tunaweka wazi.
Aha. Okay.
Yaani ukitupigia, bora utuambie tu ni ruti fulani, ni gari registration number fulani, na unaikisia ni ya sacco fulani, tutachukua hatua.
Mhm. Okay.
Yeah.
Tuangalie pia katika upande wa sanity ya hii industry, Mr. Dickson Mbugua, na kuangalia vile ambavyo mmeweka mikakati kuona kwamba ni sekta ambayo itakuwa na mpangilio. Naam, Mr. Dickson.
Itakuwa na mpangilio, maanake sasa hii ndio tumeanza kuimarisha sekta ya uchukuzi wa abiria nchi hii.
Okay.
Na wananchi wote nafikiri mnajua mambo ya BRT ambayo tayari wakati huu tunaiunda strategic plan zake vile itafanya kazi tukishirikiana na serikali.
Okay. Mhm.
Na pia ile nidhamu ambayo Tumekuwa tukiitamani sana, ndio tunataka kuirejesha katika hii sekta, ndio iwe kila wakati kuna ile taratibu ya wale waathiriwa kucomplain na matakwa yao kusuluhishwa.
Okay. Aha.
Okay?
Okay.
Na saa tukiweza kuwaelimisha wale wafanyikazi wetu, yani makondakta na madereva, tukianza kwa BRT tukishuka mpaka huko chini, ndio tuweze kuwa na taratibu ambayo sekta inaelekea na inafuata.
Okay. Juzi tu hapa hapa katika jumba la KICC, Mr. Dickson, tulikuwa tunafanya mkutano kuhusiana na mambo ya climate change, na rais mwenyewe ulimuona Mr. Dickson Mbugua akitumia electric car na kulikuwa na electric buses. Is this the way to go, Mr. Dickson?
This is the way to go. Hasa wakati huu nataka ieleweke, kuna sako zile ambao tayari wamenunua mabasi hayo ya stima, yanatumia stima. Kuna sako kama Embassava, kuna sako kama Metro Trans, tuna Super Metro na pia hata City Hopper. Na zingine hapo nyingi ambazo saa hizi natarajia ziko katika laini ya kuprokiwa, yani kupata hayo magari ambayo ni ya stima, ambayo yatakuwa na afueni kabisa katika wale investors, wawekezaji.
Okay.
Na hiyo itasaidia kwa sababu suluhisho la climate change ambalo tayari ni suala kubwa sana ulimwengu mzima, na nafikiri itasaidia in the next maybe 20, 10, 20 mpaka 30 years, mobility kwa nchi nyingi hasa za Afrika na za ulimwengu kokote zitakuwa ni stima. And that's the way to go, kwa sababu lazima to save, tuokoe hali ya mazingira, tukifikiria pia hali ya anga, hali ya hewa ile ambayo tunatumia na itakuwa kivipi.
Okay. Okay.
Yes.
Mr. Dickson, you're very influential. Umekutana na rais?
Mara nyingi hata wakati alikuwa deputy tumekutana lakini wakati huu hatujawahi kuwa na nafasi ya kukutana, lakini najua itatokea hivi karibuni.
Okay. Mumwambie kwamba Wakenya wanaumia.
Wanaumia na serikali iko kusuluhisha shida za wananchi. Wacha tuseme hivi, serikali ni kama nyumba.
Okay.
Watoto wakilia hawana chakula, nawe baba unapaswa kuwasikiza na kusuluhisha jambo hilo. Ufanye lolote ndio waweze kushiba, waweze kwenda shule na waweze kufanya yale mambo mengine ambao ni ya kawaida. Lakini watoto wakilia nawe unalia. Sasa inaonekana basi hamna mwelekeo katika ile nyumba.
Ni kweli?
Na ndio hasa wakati huu tunashangaa sana mawaziri ambao wako wengi wakichukua wananchi msaha, na wananchi hawa tu ndio waliowapigia kura. Yaani huwezi kusema bei ya mafuta dunia kote imeenda juu, kwa hivyo hamna la kufanya, tunyamaze tu, maanake tayari tumeshikwa koo.
Okay.
Ni jukumu la serikali kujua mwananchi kama ameshikwa koo atajiokoa kivipi. Yeah?
Okay.
It's about to sort the problems of the common wananchi, lakini sio kumuirritate. Yaani kama bei imekwenda si uchimbe kisima zako. Yaani matamshi mengine hayapasi kutoka kwa mtu kama waziri wa serikali ambao ndiye anategemewa pia na rais kudeliver kwa niaba yake.
Mambo ni matatu, Mr.
Yes.
Dickson. Mambo ni matatu.
Ni matatu. Lakini tukiwa na hata hayo matatu, serikali inapaswa kuangalia kusuluhisha hayo matatu, lakini sio kuwapatia wananchi, tunasema nini, sijui kwa Kiswahili tunasema hopeless situation, sijui kwa Kiswahili tunaweza
Yes. Kabisa.
kuitamua vipi.
Kuona kwamba hata hakuna matumaini kabisa.
Hakuna matumaini.
Yes.
Huwezi kumwambia mwananchi hakuna matumaini. Wewe ndiye amekuchagua, alikupatia kura ndio uweze kuendesha mambo ukimsaidia, na uchumi pia ukiendelea kukua.
Okay.
Ni kukuangalia Mr. Dickson, naona umekuwepo kwa serikali ya Kenyatta, ulikuweko?
Ya Kenyatta nilikuwa mfanyikazi. By the way, mimi ni mfanyikazi wa bank.
Aha.
Nilifanya Barclays Bank kwa miaka kadhaa kama 20 hivi.
Okay. So umeona hizi serikali zote hata kufikia sasa, au tunaelekea sawa kama taifa, Mr.
Nimeziona zote.
Dickson?
Nilianza kupiga kura mara ya kwanza mwaka 1974. Nafikiri wakati huo wengi wetu hatukuweko, lakini Mungu ametajua tumekuweko mwaka 74.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nimekuwa nikijumuika wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi miaka 24, wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru Ruto na saa hii wakati wa KK.
Ruto.
Wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta siwezi kuongea sana, maanake wakati huo hatukuwa na matatizo mengi.
Okay.
Maanake uchumi ilikuwa inaendelea vizuri, wananchi walikuwa na kila mtu nyongeza zinafanya wakati zinastahili.
Mm-hmm.
Na wakati wa Moi naye pia hapo ndio tulianza kama watu wa matatu kujumuika na siasa, kwa sababu mimi mwenyewe matatu ya kwanza nilinunua na mwaka 1978. Kwa hivyo nimekuwa kwa sekta miaka zaidi ya 40.
Okay.
Wakati wa Moi, kwa sababu tulijitokeza sana kupigania haki za matatu, ni kwa sababu tulitaka tusikizwe. Ya kwanza ni tusikizwe, ya pili shida zetu zisuluhishwe. Okay. Ya tatu tufikiriwe tutaendesha sekta hii namna gani.
Okay.
Okay.
Mm-hmm.
Na hiyo ndio ulituona tukitokea nikiwaongoza wale wengine. Maanake kulikuwa na vyama wakati wa Moi kulikuwa na Mvoa ambayo ilisajiliwa mwaka 81, ikapigwa marufuku ni mwaka 88.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kutoka mwaka 88 mpaka mwaka 95 haukuwa na wakilishi wa matatu kwa serikali au kwa nchi. Sasa si tulibuni Matatu Welfare 1995.
Okay.
Okay, hatuingeita Matatu Owners kwa sababu haingesajiliwa. Kwa hivyo tukaanza kupigana haki tupatiwe haki zetu.
No.
Na tulikuwa naona tukitokeza vigumu sana, tunaleta migomo hapa na pale, na tulipata mpaka serikali ikatusikiza, na kila wakati walikuwa wanatuma maafisa wa serikali wawili kuangalia shida zetu.
Mm.
Baada ya kupigana mwaka na mwaka, karibu miaka 5 6, alafu tukawa tunasikizwa na tukaanza ile public participation.
Okay. Mm-hmm.
Wakati wa Kibaki ilikuwa hata ilifana mpaka hata sana sana.
Mm-hmm.
Maana Kibaki alikuwa hata anatuita wakati mwingine Ikulu tuende tuongee, tuone shida zetu ziko wapi, vile anaweza kusaidia, na wakati mwingi alikuwa akisaidia na tuendelea mbele.
Okay. Okay.
Yes.
Wakati wa Uhuru?
Wakati wa Uhuru sio sana.
Okay.
Hapo tuseme kulitokea gap, hatukusaidika sana.
Okay. Okay.
Lakini wakati wa KK, wakati huu tunafikiria kama wanaweza kutafuta kikao na Federation of Public Transport Sector, tuweze kuketi chini
Okay.
tuwaeleze shida zetu zote na vile tunafikiria hali ya uchukuzi wa abiria itafanyika kivipi ndio uwe unafana, tungefurahi sana.
Mm. Okay.
Na siwezi nikasahau pia BRT tayari tunatengeneza na serikali, kiongozi na Mata.
Mm-hmm.
Na Mata ni shirika moja katika serikali upande wa uchukuzi, transport, infrastructure and transport.
Okay. Mm-hmm.
Na tumekuwa tukifanya strategic plan ya BRT, mabasi yatakuja namna gani, yatafanya kazi namna gani, na imechukua muda kwa sababu hiyo ni project ambayo inatakiwa uangalifu sana, lakini tunafikiria mwaka ujao itaanza kufanya kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Dakika zikiwa zimekatika 46 baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi ndani ya Bunge la Maisha asubuhi ya leo, tukiwa naye mwenyekiti wa Matatu Owners Association, Matatu Welfare, Mr.
Welfare
Dickson Mbugua, National Chairman wa Matatu Welfare katika taifa la Kenya. Hamtaki kutumia hii ya Owners Association, eh?
hiyo iko tofauti na matatu.
Iko tofauti.
Matatu Welfare inawakilisha wote.
Okay.
Okay?
Aha.
Lakini ona specifically wenye magari.
Oh, ni ya Okay.
Lakini tuwakilisha wote pamoja, wenye magari, yeah, wafanyikazi. You look at the welfare of the industry as a whole.
Alright. As a whole.
Na pia ni Secretary General wa Federation of Public Transport Sector.
Alright.
Yes.
Dakika zikiwa zimekwenda 47 hapo baada ya mwendo wa saa 2, nitakuwa nakupatia nafasi kama kutakuwa na swali au kutakuwa na maoni uweze kuzungumza naye the National Chairman wa Matatu Welfare, Mr. Dickson Mbugua, ambaye tuko naye ndani ya studio. Namba zangu za simu zikiwa nazifungulia wazi kuanzia sasa. Kama kutakuwa na swali, nitakuwa nakupatia nafasi hiyo uweze kumuuliza swali the National Chairman wa Matatu Welfare, Mr. Dickson Mbugua, ambaye tuko naye ndani ya studio. Umekaa sana Mr. Dickson katika hii industry.
Wakati mwingine nataka kutoka, members wanakataa. Nilianza kutaka kutoka na 2014, lakini wote wanakataa, lakini inaonekana next year wakati Matatu Welfare inafanya mkutano wa AGM, tutaanza kuangalia vile tunaweza kugroom kuachia the .com, lakini tuwe karibu karibu.
Okay. Okay, waendeleze na wao. You must be very rich.
I'm not rich. I'm not rich, neither am I poor. Niko hapo katikati.
Mr. Dickson Mbugua tuko naye ndani ya studio hapa, na alikuwa tumesema tutakupatia nafasi kama kutakuwa na swali uweze kuuliza swali lako kwa the National Chairman wa Matatu Welfare ambaye tuko naye ndani ya studio hapa za Radio Zaidi ya Radio. Kama kutakuwa na swali nikupatie hiyo nafasi, manake wewe ndo ambaye unatumia bila shaka matatu kila siku, wewe ndo ambaye unatumia hiyo public transport. Lakini kabla ya kujibu, ya kupokea simu hapo Mr. Dickson, ni kuhusiana na swala zima la kwamba tuko na barabara ambazo watu inabidi walipie ndo waweze kutumia. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Barabara za kulipwa ndio watu pitie ni jambo ambalo limekuweko muda mrefu na ni jambo ambalo linasaidia nchi kuendelea kibarabara, infrastructure, na hatuwezi tukaitenga.
Alright. Okay.
Na ni nzuri kwa sababu tayari watu wamepatiwa nafasi, wale wanaweza kutumia hizo barabara za kulipa.
Okay.
Na hii imekuwa inasaidia sana kupunguza msongamano wa magari katika miji mbalimbali na hasa Nairobi. Tuna hii expressway na pengine hata zingine barabara zitatengenezwa na zitakuwa za kulipwa. Hii imekuweko ni hali ya uchukuzi ambao inasaidia sana nchi nyingi, na hii imekuwa ni ile benchmarking kwa nchi nyingi kutoka kwa nchi mbalimbali hapa na pale, na inapatia nafasi mtu aweze kuchagua ni gani anataka.
Okay. Okay.
Utumie ya kulipa, maanake utafika mahali utaenda haraka, au utumie ambayo ina watu wote.
Stesheni namba 1.
Okay. Hiyo utaamua mwenyewe ile ambayo utakuwa unatumia.
Ile utaweza.
Alright. Bila shaka tuko naye National Chairman wa Matatu Welfare Mr. Dickson Mbugua. Naona kulikuwa na simu hapo, kwa hivyo kama kutakuwa na swali kwa dakika hizi 6 ambazo zimesalia, tuweze kukupatia hiyo nafasi ya kuweza kuuliza swali, na kama kuna vilio pia tutaweza kuzungumza nao. Mr. Dickson, umefanya public participation. Naona katika katiba mpya tulisema kabla tujaamua kitu lazima tufanye public participation. Ama mlikaa nyinyi kama wamiliki mkaamua ni hivi ni hivi?
Unajua setup, yani ile taratibu ambayo imewekwa katika federation. Hapo awali nieleza kuna vyama 9.
Okay. Tumpatie hiyo nafasi alafu tutakuwa najibu hilo swali Mr. Dickson. Hello?
Halo, habari yako?
Mzuri sana.
Nimefurahia sana kwa mjadala. Mimi ni Osoro naongea kutoka Kisii. Huyu Mr. Mbugua, mimi ningeonelea wangechaji per kilomita barabara.
Okay.
Yani fair. Waangalie mambo ya kilometers umbali. Sasa unakuta hao watu wanatunyanyasa sana kwa barabara. Mahali kidogo tu, hata sio kilomita, hata sio nini, wanachaji pesa mingi sana.
Sasa hiyo kitu.
Asante, swali lako tumelipokea, Mr. Dickson. Charge per kilometer.
Bwana Osero, yani wazo lake ni nzuri. Na hii imekuweko charging per kilometer. Wakati tulikuwa na Transport Licensing Board ambayo ndio ilikuwa ina regulate mambo ya nauli na pia mambo ya rates za kuchaji mizigo kwa malori. Nafikiri wananchi wanaweza kukumbuka hii exchange control na regulation zilikwisha 1994 wakati ambapo nchi bunge ilipitisha ile liberalization, soko huru mnamo mwaka wa 1994. Kuanzia wakati huo sasa ikawa ni wawekezaji, the investors, wanaweza kujadili kulingana na vile wanaweza kufanya rates zao, bei zao. Na charging per kilometer is a nice idea ambayo inaweza kufanyika, lakini hiyo itaweza kuwa hata zaidi ghali hata zaidi kuliko hii random ambayo tunafanya. Na unajua mambo ya kutaka fare ndio uwe na fare, kuna mambo taratibu ambayo tunafuata. Calculation ya nauli, kwanza ile cost ya kuoperate kwa hiyo barabara, kwa route hiyo, tunaweza kuchukua hiyo, alafu kuna zile fixed cost kama vile TLB, vile seasonal ticket na license zote ambazo mwekezaji anapaswa kuwa ame comply, na pia depreciation factor, ile kupoteza dhamana, and then unaongeza 15% of the margin. Hapo sasa utapata ile fare kamili unapasa kulipisha abiria kulingana na route ile unafanya. Maanake nauli zote haziwezi kuwa zinafanana, zinatofautiana kulingana na route ile ambayo unafanya. Kuna maruti ya town service na kuna route ya intercounty. Yes.
Mafuta yakipungua mtapunguza bei?
Hiyo itabidi tupunguze wakati huu, although miaka iliyopita hiyo haikuwa inafanyika, lakini wakati huu nafikiri itatubidi tufanye hivyo.
Mtafanya hivyo, Mr. Dickson?
Tutaongea, si ni public participation, tuone tunaweza kureduce kiasi gani.
Manake mko na tabia mbaya sana, Mr. Dickson.
Tunaimarisha hali ya uchukuzi wa abiria wakati huu na Tunaimarisha
Mko na tabia mbaya sana sana tu. Mafuta yakipanda mnapandisha bei, mafuta yakishuka hamshukishi bei, Mr. Dickson.
Wacha niseme hivi, kila siku ni siku ya kujifunza na kutaka kujua mambo mageni. Hatuwezi tukua tu pahali pamoja kama vile tumekuwa miaka iliyopita. Lazima tutaanza kuimarisha sekta ya uchukuzi wa abiria, ndio kama kukiwa na mabadiliko yoyote pia tunaambatana na hayo mabadiliko.
Zungumza na Mkenya tukimalizia, Mr. Dickson.
Ningependa kumhakikisha mwananchi that mwananchi wa Kenya ambao ndio watupatia biashara, kwa sababu wao ndio tunabeba kuwapeleka kazini na kuwapeleka biashara zao na kuwapeleka kila mahali ambapo wanataka kwenda kwa minajili ya kujenga uchumi wa nchi hii. Tukataka kuhakikisha tuko njiani kuimarisha hii sekta ya uchukuzi wa abiria, na tungetaka watuunge mkono, na pia tungetaka kuhakikisha itakuwa inafana miaka ijao ambapo tutakuwa tumeimarisha tuelekee kama zile nchi zingine. Yes.
Asante sana Mr. Dickson Mbugua, tumekuwa naye ndani ya studio zetu akiwa the national chairman wa Matatu Welfare. Msituumize sana Mr. Dickson. Payslip iko pale pale bado.
Hatutamuumiza, maanake tunajua hivyo. Na ndio nilisema hapo awali kila wakati kukiwa na nyongeza, na wakati hii imeongeza mara nyingi sana kabla hatujabadilisha nauli. Na pia ni kwa sababu tunaelewa wateja wetu nao pia hawajaongeza mishahara, biashara, uchumi nao ndio huo. Wakati imefika ndio tukasema wacha tuongeze kwa 30% nanyi mtusaidie kuteta. Yes.
Mlikuwa mnatuongezea ndo tuwasaidie kuteta.
Mtutete, mtusaidie kuteta.
Mr. Dickson Mbugua, asante sana kwa kuweza kuwa nasi, na mafuta yakipungua pia mpunguze bei.
Tutafanya hivyo.
Mtafanya hivyo?
Yes.
Okay. Asante sana Mr.
Thank you.
Dickson Mbugua.